Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mapya na mazito kabisa yameweza kuibuka katika mchezo ambao umepigwa wa Mwakinyo kumweza kumpiga Mfilipino kwa point. Kama ulikuwa usijui point ambazo ameweza kushinda Mwakinyo, acha nikujulishe. Pambano lilikuwa ni la raundi 10 na limemalizika, ushindi ukienda kwa Mtanzania Hassan Mwakinyo akimpiga Arnel Tinampay kutoka nchini Ufilipino kwa point. Matokeo, jaji wa kwanza alitoa 97 kwa 93. Jaji wa pili akatoa 98 kwa 92. Na maanisha zile 97 zilienda kwa Mwakinyo, lakini 97 zilienda kwa Mfilipino, lakini 98 zikaenda kwa Mwakinyo, 92 zikaenda kwa Mfilipino. Lakini jaji namba 3 yeye akatoa 96 kwa 96, inamaanisha sare. Kwa wewe ambaye uliangalia mechi hiyo, maoni yako yalikuwaje? Lakini mapya ambayo yameibuka ni kwamba wengi wao wanasema kabisa kwamba Mwakinyo amebebwa, kwamba Mwakinyo kapigwa sana, imekuwaje hadi ikafikia hatua yeye akaweza kushinda. Kwako wewe kama pia umeshuhudia hayo yametokea vipi? Lakini hawa ni wadau kupitia Instagram pia ambao wamekuwa wamepita katika peji ya Azam na kusema yao mengi sana, wakiendelea kulaumu kwa nini Mwakinyo alionekana kurelax sana, lakini ukiangalia kiuhalisia kabisa katika macho ya kawaida, wewe au sisi ambao inawezekana hatuna viwango vya urefa wa aina yoyote, tukaamua kuona tukaona kwamba Mwakinyo ameweza kushindwa shindano hilo. Lakini kama Mtanzania tayari rekodi ameshajichukulia na ni kubwa kabisa duniani kwa kuweza kumpiga Mfilipino huyu hapo. Wewe maoni yako yakoje kuhusu wadau hao ambao wanasema Mwakinyo ameweza kupigwa katika mashindano hayo, lakini amebebwa na majaji kwa upande wako? Kwa sababu ukiangalia katika majaji inaonekana jaji mmoja tu ndo ambaye yeye ametoa sare 96 96, lakini wale wengine wote walimpa Mwakinyo. Na ukiangalia Mwakinyo kuna round moja ambayo alishindiliwa ngumi moja hivi na Mfilipino Arnel Tinampay, ikafikia hatua akaenda mpaka chini. Wewe pia inaonekana umeshuhudia mchezo huu, toa maoni yako ukituambia hayo ambayo yanaendelea. Je, ni ya kweli hayo mapya ambayo yanaibuka kwamba Hassan Mwakinyo amebebwa? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare video zetu. Karibu.